Wa damu na nyama ambao utatoweka, huu utatoka siku moja. Maandiko inasema tutafuliwa mwili wa kuharibika tuvae wa kutokuharibika.
Amina.
Sasa wana wa Mungu macho yao yana imani yao, tumaini lao linaangalia mwili wa kutokuharibika. Na huo mwili wa kutokuharibika, magonjwa haiwezi fika, huduma namba haiwezi, microchip haiwezi, hakuna uoga.
Amina.
Mwili wa asili wa roho, mahali roho anakaa pamefichwa. Wakolosai 3:3, wacha nikusomea hapo. Wakolosai 3:3 inasemaje jamani? Wakolosai 3:3 inasema hivi, kwa maana mlikufa na uhai wenu. Ujue uhai ndio mtu. Haleluya. Unaposikia tuna uhai wa Kristo, maana roho ni uhai wa Kristo na huyo roho anakaa ndani yetu. So uhai wa Kristo ni Yesu mwenyewe. Sasa hapa anasema kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Maanake wewe ndio uhai huo huo. Huo uhai ni roho Kristo amekupatia. Roho anakaa, anasemaje? Aliyeungwa na roho ni roho moja naye. Haleluya.
Amina.
Maanake kwamba wewe umefichwa ndani ya Kristo. Nini imefichwa ndani ya Kristo? Wewe asili ya roho. Haleluya.
Amina.
Sasa microchip itapata wapi nafasi? Kwa nini tunaangalia vitu vya dhaifu, vitu vya mwili, vitu vinyonge vitaharibika kesho, havitadumu? Tunakuwa na uoga kwa sababu umesikia chanjo linakuja, unakimbia mbio, utaanguka, utafunjika bure. Ukisikia chanjo linakuja, unafunga na kuomba ili chanjo lisikuje. Na kwa sababu wahubiri ambao wanaangalia mwili wa damu na nyama wanakutisha ukikwambia usiepe hilo chanjo, usikubali, sijui ni mbaya. Kwani kama kitu ambacho unafaa tu niambie kwamba hiki kitu si kizuri kwa afya yako. Haleluya.
Amina.
Afya tu ya mwili wa kawaida.
Mm.
Kama nitakataa nikatae kwa sababu ya afya ya mwili, lakini si kwa sababu itanajisi wokovu wangu. Wokovu wangu hujafanywa kwa matendo. Wokovu wangu umetokana na imani. Mwanzilishi ni Kristo. Siulindi wokovu. Anayelinda wokovu wangu anaitwa Kristo mwenyewe. Ndiye mwanzilishi na mkamilishaji. Haleluya.
Amina.
Tuache uoga. Wanadamu. Wanadamu we. So hapa anasema kwamba mamlaka, anasema namba 7 Matthew 10:7, na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema ufalme wa mbinguni umekaribia. Maana katika kuenenda kwenu injili, ndani ya injili ndio kuna huo uwezo, ndani ya injili ndio kuna yale mamlaka. Haleluya.
Amina.
Ndani ya injili, maana mamlaka ya Yesu ndiyo mamlaka ya muamini. Haleluya.
Amina.
Mamlaka ya Yesu ndiyo mamlaka ya nani?
Ya muamini.
Ya muamini. Ndio sababu Yesu alipofufuka hakuna mahali anasema nimewapatia mamlaka, hakuna mahali anasema nimewapa uwezo. Maana alijuaje? Baada ya kufufuka, yeyote anayemwamini automatically anazaliwa katika yale mamlaka, yanakuwa ni ya kwake. Haleluya. So vile kama Yesu alivyo, hivyo ndivyo ulivyo. Tunashare mamlaka moja na Yesu Kristo, hakuna tofauti yako na Yesu. Watu wakisikia hivyo wanasikia kulia. Kwa nini wewe unajipishanisha kwa Yesu? Unajilinganisha kwa Yesu? Zaidi ya yote, Yesu ni ndugu yangu mkubwa, ndio kaka yangu mkubwa.
Amina.
Anasema haoni haya kutuita sisi kaka ya. Yesu haoni haya kutuita ndugu zake. Haleluya.
Amina.
Nguvu alizo nazo kama baba, yani namna baba anavyomwangalia Kristo, hivyo ndivyo baba anavyoniangalia.
Amina.
Mamlaka ya Yesu ndiyo mamlaka yako. Kila Yesu anacho ndio changu. Haleluya.
Amina.
Kila Yesu anacho ndio changu.
Ciao.
First Samuel chapter 17:45. Wacha tuendelee sasa. Hii mambo ya China tutakuwa tumefikisha hapo, tuendelee na mbele. First Samuel chapter 17:45 inasemaje? Yeah, 17:45 First Samuel.
Anasema ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti,
Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti,
wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe
wewe unanichia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi Ninakujia. Hebu ngoja tata afungue First Samuel chapter 17:45. First Samuel. First Samuel. Twende pamoja ndio ikuwe vizuri. First Samuel. Utazoea tu. Ukitaka vizuri kila basi kisongo nafungua hata wewe. Unajua wengine wanakuwa na Biblia huwa hawafungui ndio shida. Ndio unaweza enda mahali unamwambia mtu nisomee fulani, alafu anaenda huku nyuma kitabu cha huku kwanza huku anaangalia orodha. La. Umefika? Asa anza sasa tusikie.
Anasema ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana
Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi nakujia wewe kwa jina Yeye anamjia wapi? Kwa jina?
namjia la Bwana,
Anamjia Goliathi
kwa jina la
kwa
Bwana wa majeshi,
jina la Bwana wa majeshi,
Mungu wa majeshi ya Israeli
Mungu wa majeshi ya Israeli.
uliowatukana.
Ulio watukana. Umesikia ametaja jina. So jina la Bwana lenyewe sasa ukitafuta Yesu alikuwepo. Hakuna jina Yesu. Yaani ukitafuta ta kwamba tutafuta hilo jina Jesus, ama anasema na mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Asemi kwamba nakujia kwa jina la Yesu. Sasa anaposema nakujia kwa jina la Bwana, maanake nimeyapepa mamlaka ya Bwana. Nimepepa nguvu za Bwana ndani yangu. Na ni unabii, yaani Daudi anazungumza mambo ambayo Yesu alikuja akayachukua yale mamlaka na nguvu zote zikakaa ndani yake, yani adui akaangushwa, adui akashindwa kwa hizo nguvu za Mungu. Haleluya, kwa jina lake. So anasema mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Manake Daudi aliamini katika uweza wa Mungu. Daudi aliamini katika mamlaka ya Mungu. Ndio sababu Sauli alimpatia nini? Vifaa hizo silaha na nini na nini. Vitu ambavyo Daudi hajawahi tumia. Maana Daudi imani yake ilikuwa ndani ya Bwana wa majeshi. Imani yake ilikuwa. Na Daudi akajua kitu moja kwamba Bwana wa majeshi ukiwa, yani akajua kwamba ukimwamini Bwana wa majeshi una nguvu zake, una mamlaka yake. Haya yanatosha mimi kushinda vita. Haleluya. Sasa akasema nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Nini kiko ndani ya Bwana wa majeshi? Uweza wake na mamlaka yake. Nimeyapepa. Maana yake hakuna vyovyote utanishinda. Nimempepa Kristo. Haleluya. So hivyo ndivyo ilivyo katika jina hili Yesu. Ni vyema sana tunapolitumia jina la Yesu Kristo uelewe kwamba si nini. Uelewe kwamba ni nini? Ni uweza wake na mamlaka yake ambaye yanapatikana katika hilo jina. Manake nje ya Injili, maana tunatangaza jina la Yesu ndani ya Injili. Tunapotangaza Injili ndio tunatangaza jina la Yesu. Haleluya. Wewe sienda kuambia watu kwamba, maana ukisema ama huwa tunasema aminini Yesu. Wanafunzi walihubiri kwamba aminini Yesu. Walisema watu waamini, yani kwa watu waamini Injili. Tunaamini Injili. Injili ndio tunaamini. Hatuamini jina linaitwa Yesu. Tunaamini Injili. Kuna uwezekano ile siku utakuonana na Yesu face to face, hata jina Yesu utaliona. Litakuwa limebaki duniani. Ndio sababu tunaambiwa neno lake anaitwa hapo mwanzo kulikuwa na neno. Hatuambii kulikuwa na Yesu. Kulikuwa na neno. So hatuendi kuambia watu muamini, tunasema hatuambii amini Yesu. Tunasema aminini Injili. Ndio sababu hatuendi kusema hili jina Yesu linafanya kazi nzuri, linatoa mapepo, linaponya. Jina Yesu ndio nguvu, liamini jina Yesu. Tunasema aminini Injili. Kifo kutoka mateso mpaka kufufuka kwake Yesu Kristo. Tunafunua ndani ya Injili. Tunatangaza, maana wanasema imani uja kwa kusikia habari ambazo zinafanya zinatokana na Kristo.
So habari tunafunua Kristo ndani ya watu. Tunafunua Kristo, maanake Kristo ni Injili. Huyo Yesu ndio Injili.
Amina.
Yesu ndio Injili. Kristo ndio hiyo Injili. Sasa tunahubiri Injili. Ndio sababu kuna mahali tumesoma alisemaje? Hiyo Luka, tumesoma Luka mahali Luka 9:7, 9:7. Luka 9:7 alisema hivi. Alisema hivi Luka
9:1.
9:7 inasema Luka 9 ilikuwa 10:7 sijui.
Ya Matthew 10:7.
Inasemaje?
Anasema hivi. Anasema na katika kuenenda kwenu
Very good, ndio hiyo. Na katika kuenenda kwenu tunaona hubirini.
hubirini kisema
Kitabu
Mnahubiri nini?
ufalme wa Mungu.
Kwanza mnahubiri nini? Maana amesema katika kuenenda kwenu hubirini, si kweli? Mnahubiri nini? Paulo amekuja akafafanua, anasemaje? Injili, sionei haya Injili. Maana Injili ni uweza wa Mungu ileta wokovu. Maanake ni Injili. Katika kuenenda kwenu, hajasema katika kuenenda kwenu hubirini Yesu Kristo. Amesema katika kuenenda kwenu hubirini. Mnahubiri nini? Mnahubiri Injili.
Injili ya
Yaani ukihubiri Injili watu wanamuona Yesu. Ukihubiri Injili watu wanamuona nani? Yesu Kristo ndani yake. Maana huyo ndio the message. Hallelujah.
Amina.
Yeye ndiye, yaani si maajabu utakapotoka kwenye mwili utatafuta na mtafuta Yesu yuko wapi? Ako wapi huyu Yesu nilimsikia? Na Myahudi na akifika kwa sasa natafuta Yoshua. Natafuta Yoshua yuko wapi? Na mzungu akifika kwa sasa na I need Jesus. I want to see Jesus.
Hallelujah.
Where is Jesus? Yeah, I need Jesus. Na wengine wanatafuta Nyasaye. Wanatafuta Nyasaye. Yeah. Ndio sababu sikia. Hata kama mtu ambaye anajielewa, hebu sikia.
Unatupa.
Mtu watu wote wanaomba mapepo inatoka wale wana Yesu ndani yao. Kweli si kweli? Yaani mtu ambaye ana Yesu anahitaji kuombea mtu apone, si kweli? Pepo waondoke. Na wala hawajui jina lolote Yesu ama Jesus. Wanatumia lipi? Maana wewe niambia usipotumia jina Yesu na Jesus pepa ndio usipotumia hiyo pepa hawezi ondoka ama magonjwa hawezi pona. Na wale ambao hawajui lakini wameokoka wafanyeje? Eh? Ana ruhusa kuomba kwa lugha yake? Yeah? Ana ruhusa. Ana ruhusa kuomba kwa lugha yake.
Hakuna.
Biblia zenu za Luka zimeandikwa Jesus na Yesu. Yeah? Nauliza Biblia za mother tongue, mother za Luka ya kweli zimeandikwa jina Yesu ndani?
Maandika kwa jina, kwa lugha.
Imeandikwa kwa lugha ambayo wewe unaielewa. Maana ukitumia hiyo lugha kazi inafanyika. Ehe.
Nisome mahali hapa penye Paulo aliponya mtu na hakutaja jina Yesu.
Eh. Ehe. Ehe. Acha tusikie.
Matendo ya Mitume 14
Matendo ya Mitume 14
na 4 Aya tu kuanzia 8.
kuanzia 8. Matendo ya Mitume 14 kuanzia 8.
Anasema na huko Listra palikuwa na mtu mmoja
Ehe. Na huko Listra palikuwako na mtu mmoja dhaifu wa miguu,
dhaifu wa miguu, kiwete tangu tumboni
kiwete tangu tumboni mwa mamaye,
mwa mamaye, ambaye hajaenda kabisa.
ambaye hajaenda kabisa.
Na mtu huyo alimsikia Paulo
Mtu huyo alimsikia Paulo
alipokuwa akinena,
alipokuwa akinena,
ambaye akamkazia macho
ambaye akamkasia macho
na kuona ya kuwa ana imani
na kuona ya kuwa ana imani ya kuponywa.
ya kuponywa. Mstari wa 10 anasema akasema kwa sauti kuu,
Akasema kwa sauti kuu, simama kwa miguu yako sawa sawa.
simama kwa miguu yako sawa sawa. Akasimama upesi akaenda.
Very good. Umesikia Paulo ametaja China? Hauna China, si kweli? Lakini ana China ndani yake linaitwa
Mamlaka.
Injili. Ndani ya Injili kuna uweza na mamlaka. Paulo alijua. Ile Paulo amefundisha sana.
Yaani tunaweza sema Paulo alifundisha kupitilisia. Au mtu amefundisha bwana. Maana ukifuatilia yeye hajatumia jina. Hajatumia jina. Ndio nikasemaje? Watu watakapofika wametoka kwenye mwili wa damu na nyama. Utatafuta Nyasaye, Yesu, mwingine Yoshua, mwingine Jesus, mwingine Mulungu, Wanatafuta ya majina, hakuna hata mmoja. Yalibaki duniani. Ehe.
Au ukijaribu kuangalia hiyo nini mafundisho kuhusu Mungu,
Yeah. Yeah.
nasema Mungu hana jina, hana yeye si mwili namba one, maana sisi wa mwili ndo tunapeana jina ya kusaidiana utambulisho.
Yeah. Eh. Yeah. Utambulisho wetu duniani.
Kwa hiyo wakachukua hiyo wakapatia Mungu ili wakuwe na kitu ya kumuita.
Yeah. Yeah.
Ndio maana unaona kwa Agano la Kale wakamuita
Mm. Wakamwita.
Jehova Elohim ama El Shaddai, walikuwa wakimuita.
Yeah. Yeah.
Hakuna mahali yani Mungu ana yani ako na jina specific, maana jina Mungu si jina, ni cheo.
Yeah. Si jina, ni cheo.
Kwa hiyo nasema Mungu hana jina, ni utambulisho tu kwa wanadamu ili kusikuwe na confusion.
Mm. Kwa wanadamu. Confusion. Ndio sababu aliitwa Yesu wa Nazareti. Awe specific. Musa anamuuliza ninaenda ndio umenituma. Nitasema nani kanituma?
Mm. Aya.
Anamwambiaje? Mimi niko ambaye.
Ndio.
Sasa unaona hata ieleweki.
Mm.
Mimi niko ambaye yaani kwa jengeo mimi niko tu. Yaani niko tu, yaani anaweza kuwa anasema I'm the Alpha and Omega.
Mm.
Kutoka mwanzo mpaka mwisho tu ni mimi. Yaani niko present. Nenda waambie niko present. Sasa kuambia ndeni waambie mimi ni Yesu. Tumehubiriwa vitu. Tumeambiwa hili jina ni Mungu, Mungu ni shetani. Tumeambiwa jina Jesus ni 666. Hivi si nimeambiwa. Kumbe hata majina yenyewe hayana nguvu. Kila tunajua ni uwezo wa Mungu unaokaa ndani yetu sisi. Haleluya. Tuna injili ya Yesu tunatangaza kwa watu. Hatuendi kuhubiria watu majina. Wakitaka kuita Nyasaye, ita Nyasaye. Ita kwa lugha yote ambayo utasikiwa. Haleluya. Wewe ukijua kwa hiyo lugha wanakusikia, wewe muite kwa hiyo lugha unamsikia. Omba kwa lugha yako wewe. Tumehubiria watu majina bwana. Mpaka injili ikakosa ladha.
Mm.
Kumbe utatafuta huyo Yesu, unajivunia ati Yesu ndio jina, mpaka unasikia mtu anaandika Kizungu, alafu anaandika Kizungu anasema badala ya kuweka Jesus anaweka Yesu. Huu ni upotofu jameni bwana, tuache tu. Huu ni si mjinga, ni kukosa akili. Vitu zingine ndio tulifanya vitu pasipo kutumia akili.
Ujinga ndio.
Ujinga lo. Yaani ni vyema kuchanganya hivi, tuchanganya akili. Ujue ukiweka imani peke yako umefeli, weka na akili ndani. Maana akili itakusaidia cha kufanya. Yaani kaa tu chini ujiulize maswali. Mtu anakuambia ngoja, hii ni ukuta. Mtu anakuambiaje? Anahubiri. Yes! Mungu anatengeneza njia pasipo njia. Njia itapatikana hapa leo. Hapa njia haiwezi patikana unless tubomoe.
Tugonge.
Kama unaniambia njia itapatikana, akili ambayo inafaa ingia ndani yangu ni nini? Nguvu lazima za kubomoa tuwe nazo. Tuwe na tindo, tuwe na panga ya kukata tutengeneze njia.
Yeah.
Iwezi jifanya.
Kuna mtu alisema watu wengi, Wakenya wengi wakienda, yani wakiwa nje wanatumia akili zao vizuri sana, lakini wakienda kanisani sasa sijui ni kama wanaweka akili kwa kibeti.
Never. Yaani wakienda nje huku wanatumia akili vizuri.
Fanya research.
Wakiingia kanisani akili sio ameweka wapi?
Eh.
Kwa kibeti huku kwa mfuko.
Sasa mhubiri anakudanganya waziwazi tu.
Unakubali tu. Wasiwasi ndio watu hutumia akili. Nimeshaipata hii. Sehemu ambazo watu wanatumia akili wanajiendelesha zaidi kuliko sehemu ambazo watu hawatumia akili. Sehemu ambazo watu wanatumia akili, ukienda mashambani mwao. Ndio sababu mzungu akaja na akili akatengeneza kuna trakta ya kulima leo.
Akili ikaja ikasema nikichukua ng'ombe nne nikate vijiti hivi tufunga kwa shingo zingine huku mbili.
Mbili. Mjo.
Mwingine akawa na akili akanunua punda, akanunua na kakari kake nyuma anafunga punda anaendea mtoni. Akili. Ukitumia akili huwezi choka. Lakini watu ambao watumia akili wanatumia nguvu zao. Ndio sababu wamechapika kweli. Ndio sababu unajua ukitumia akili unaweza kaa uka create kazi. You can create a job. Watu wafanye. Lakini maana hata ile kazi unayoifanya wewe ni akili ya mtu. Si kama una habari. Hiyo ni akili ya mtu amesaliwa kwa tumbo tu kama wewe. Hakuna tofauti. Ukiwa na akili, ukitumia akili vizuri, utaumba kazi nyingi. Nikishika hii, nikafanya hii, nikaleta hii. Hii nitaajiri mtu mmoja hapa. Nikitengeneza hii, nikifanya hii, naweka watu wawili hapa. Jameni, hiyo si kazi una create. Si akili yako hii. Hii simu ni akili ya mtu. Microphone ya wireless uko tu hapa. Iko wireless, hakuna waya imetumwa ndani. Una hello inahitika. Akili ya mtu hiyo unatumia. Inafika mahali tunashangaa, kwani tuliumbwa aje? Wengine oh, tufunguke bana. Hapana, hapana. Tufanye kitu, tufanye kitu maji, tufanye akili si tusiamuke, siamuke, tufanye kitu. Tufanye kitu. We can create a job. Na tukaweka watu ambao wana kazi wafanye. Wale wanahitaji kazi wapate riziki bana.
Amina.
Hatujaumbwa sisi tutumikie watu. Umeumbwa hata wewe utumikiwe. Yaani unaweza ni akili matu, ni akili tu kwamba kwani mimi nitakuwa natumikia watu, hata mimi wanitumikie Bwana.
Ndio maana watu wanaomba kazi sana, Mungu awapee kazi.
Ndio sababu watu wanaomba kazi.
Alafu ukimuuliza ni kazi gani unataka, yoyote.
Asi.
Nataka tu yoyote.
Yoyote bora nipate cha eh.
Nataka kazi yoyo. Bora bado chakula. Kwa sababu gani?
Hana specific. Maana hata ujuzi wowote wa kazi yoyote.
Hizi gari tunapanda ni akili ya watu.
Sasa ndio anataka hapo tu kazi.
Hii ni sanitizer hii. Hii ni akili ya mtu. Hii. Kuna nimeona hii sabuni ya maji.
Ndio maana
Hii sabuni ya maji hii unanunua chemical hapa kwa sokoni, unakuja una mix.
na unauza.
Sasa wewe umeletewa sabuni hizo chemical zote. Wakakwambia hii ni sabuni. Maana hizo chemical ndio sabuni. Alafu wewe unasiweka chemical mezani. Unasemaje? Nataka sabuni. Situmia akili.
Umekoroga
Unahitaji weke maji. Unahitaji ukoroke, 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 ukoroke mpaka ifikie mahali pake. Uongeze vitu zote. Ilale mpaka asubuhi. Sabuni umetengeneza. Sawa, kuna vile utapewa hizo vitu weka hapo useme kwamba vitajitengeneza. Utatumia nini? Akili.
Ndio maana kuna mhubiri mmoja alikuwa anafunza siku ingine, anasema inafaa tujue season. Huwezi nunua nguo Januari uandike ufikirie watu watanunua Januari. Yaani kuwa na ile tumia akili.
Akili! True.
Akasema unaona sasa vile
Mimi nimejifunza kweli kwa biashara hivyo ndio inaenda.
unaona ukikaa kama alisema hiyo wakati ilikuwa ya nini mambo ya sijui ilikuwa nini hizi mambo na ilikuwa nini hizi mambo na matia gas, walikuwa wanatumia tear gas sana.
Wakati wa corona.
Mtu alikaa chini akaona hapa nitaleta tear gas kwa wingi. Na hadi kuelekea nini election hivi mtu anaanza kujipanga na mambo na tear gas kwa kutakuwa na furugu mahali. Sasa yeye analeta tu tear gas anaweka Kwa sababu wakati ya nini lazima atauza hizo tear gas.
Sikuwa tayari. Sitanunuliwa.
So alikuwa anasema wewe kama ni mtu mwenye nini umeokoka kuwa na yani jua season.
Season. Ndio uishi vizuri.
Usitake ati sasa ni Januari unaenda unasanya mtumba kikombo unaleta. Na unajua tu obvious Januari watu hawana pesa.
Watu waenda shuleni, vitabu ndio zinafaa kwa wingi.
Nunua andika chief weka hapo asubuhi wakati ya baridi.
Jua limewaka alafu umeenda kununua kambuti nyingi. Nani atanunua kambuti?
Alikuwa anafundisha anasema
Kweli? Maana ni akili, maana hata mtu akikuja umemwaga makambuti, atakuuliza kila mtu atasemaje?
tufikirie.
Ana. Hii ndio ana. Ana kabisa hii imekorokeka hii. Jameni, akili ni sawa kutumia. Haleluya.
Amina.
So ukifundishwa tu imani, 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 ukakosa kuchanganya na akili yako, utafail.
Utauza nyumba yote ukimbia uende jangwani, nasema ati Yesu anakuja kesho. Mimi nawaambia Yesu arudi, Yesu yuko ndani yetu, amefanya makao. Watangojea. Yaani kama kuna mtu anasema anangoja Yesu mawinguni, atangojea kisasi kitaondoka kingine kikuja.
Mwenye anasema yeye ni kidogo.
Natosheka tu na Yesu ambaye nimempepa mimi. Ile siku atatoka, akija anatokea wapi? Anatokea ndani yangu kwa kunipa mwili mpya.
Pia.
Hatokei mawinguni, anatokea ndani yangu na kuniondolea mwili wa unyonge na kunipa mwili wa utukufu.
Nilikuwa nawaambia huku
Amina.
Haleluya.
Amina.
Tutumie akili. Ndio sababu yaani unaambiwa Yesu yuko jangwani. Yesu ni kama alipowaambia mkiambiwa yuko jangwani msiende, Yesu alikuwa anamaanisha mtumie akili bwana. Mimi niko na nyinyi na kulingana vile nimewafundisha kutoka Genesis mpaka Malachi. Nimewafundisha nikawaambia Mungu tangia ahadi ya Mungu ilikuwa ni Mungu ndani ya mwanadamu. Na hicho ndio kitu nitafanya. Yesu anaondoka na amewaambia, wakiwaambia jangwani msiende nini, ati niko jangwani nini? Alikuwa anawaambiaje? Anaposema mkiambiwa yuko jangwani msisadiki. Kwa lugha nyingine anasemaje? Mkiambiwa Yesu atarudi msisadiki. Ndio sababu anasemaje? Niko nanyi mpaka mwisho wa yaani siwaachi. Na zaidi yote akasema siwaachi mayatima. Inabidi mimi niondoke ili msaidizi aje. So aliondoka kwa namna ya kuonekana, akaja akafanya makao ndani yetu. Hakuna siku Yesu ametoka duniani.
Sasa niulize, huyu Yesu ndiye Mungu ama Mungu ako kando na Yesu? Hawa watu tofauti. Juu ukisoma Biblia ina kuchallenge, unaweza pata, si ndio? Unapata Yesu ndiye anasema ni, yaani sijaielewa vizuri hapo.
Sasa fuatilia mafundisho utapata tu. Nilikuwa nikiwaza leo manzi kwamba nilikuwa nikiwaza leo ni wakati ambapo njia zinaenda kufunguka sana za kutoka na kufundisha watu hizi habari. Utakuwa na kibali kikubwa sana. Itapiti, for example, unaona kama swali dada ameuliza. Ili swali ukitaka ulielewe vizuri, nahitaji kukujibu kama fundisho. Ndio utaridhika kabisa. Lakini nikikwambia tu Yesu ndiye Mungu na nikuache, sijakusaidia.
Hata mwingine atabadilisha.
Eh?
Sema ukipatana mtu mwingine mwenye ako na mawazo tofauti, itakuwa rahisi kukubadilisha.
Yeah.
Atadivert.
Itakuwa rahisi. Maana kuambia tu umeniuliza sasa Yesu ni tofauti na Mungu tofauti, kuambia Yesu ndiye Mungu na nikuache. Wakati utaenda hapa nje upate mwingine naye ana mawazo tofauti, anasema kuna Yesu na kuna Mungu. Si atakubatilisha tu. Maana mimi nilikuambia nikakuaje. So maana yake jibu lako nahitaji nikujibu kupitia maandiko. Tufafanue haya maandiko, ukiyaona kumbe maandiko humu ndani, kumbe hivi ndio iko, kumbe hivi ndio. Sasa nakufundisha kama unaweza kuta tukianza kujifundisha saa hii kwamba Yesu ni nani na Mungu ni nani. Tukianza saa hii, hilo ni fundisho ambalo litachukua masaa tu hapa. Huo ndio ukweli. Na sasa unajua ukifundishika hivyo utashika. Na wewe ukitoka hapa hakuna mtu atakuconvince ama kukuenda kukufanyia chochote. Utakuwa una msimamo wa kutosha. Kwa sababu Yesu akafika mahali akasema, ukiniona mimi umemuona Baba.
Hiyo ndio tulikuwa tunauliza leo, juu nilikaa tulikuwa tunaulizana.
Basi hiyo ndio alikuwa anauliza.
Mbona saa zingine Yesu huyu anatupiga ka challenge because kuna kitu anaongea, usipofuatilia vizuri hapo aje.
Sasa ya shida ni kwamba ni Luka za Biblia Biblia huwa haijichanganyi. Kujichanganya kunapatikana kwetu sisi wenyewe katika akili za yaani katika nia yake. Lakini Biblia iko wazi. Sasa sisi ni Luka. Hizi Luka tusiposiangalia kwa makini utakuwa unakonga tu mwana.
Hiyo ndio tuliuliza. Ukimuona yeye umemwona.
Anasema ile story yenye Yesu alikuwa anauzana na Filipo, ndio Filipo akamwambia, kwani uniamini mimi?
John 14.
Uniamini.
Tangu nimekaa na wewe hujanijua?
Hapo sasa ndo nilijiuliza huyu Yesu ndio Mungu.
Matthew unaweza jua mahali niliko wa Timotheo. Timotheo ile nasema Mungu alidhihirishwa.
Na iko First Timothy 6.
First Timothy 6.
Hiyo verse ya mwisho tu.
Nataka ile ya 3 First Timothy chapter 3:16. Inasemaje? First Timothy, tusome tu hiyo peke yake alafu tutaka tutamatishe.
First Timothy 3:16 nasema, na bila shaka siri ya utauwa ni kuu.
Na bila shaka siri ya utauwa ni kuu.
Mungu alidhihirishwa katika mwili,
Anasema Mungu alifanyaje? Apea huyo dada asome huyo.
alidhihirishwa.
Unajua kusoma vizuri?
First Timothy.
First Timothy chapter 3:16. Unaweza soma?
Na bila shaka
Bila shaka
siri ya utauwa ni kuu, ni kuu.
siri ya utauwa ni kuu.
Mungu
Alidhihirishwa.
alidhihirishwa katika mwili,
So Mungu alifanyaje?
Alidhihirishwa.
Kudhihirishwa ni
Ali
kuonekana.
ya
Mungu alionekana katika mwili.
Mm.
akajulika kuwa
Akachulika kuwa na haki katika roho.
na katika roho.
Maana yake anaposema Mungu alidhihirishwa katika mwili ni Mungu kufanyika mwili. In real sense, kusaliwa kwa Yesu, in real sense, unaposikia Yesu alisaliwa na Maria, ni Mungu kufanyika mwili. Maana ndio mwanadamu asaliwe, wewe unaelewa mbegu ngapi zinafanya kazi?
Mbili.
Hapa ni mbegu ya wewe uliona mbegu ya mwanaume? So ni Mungu Yesu kusaliwa, Yesu kusaliwa na Mariamu ni kitu inaitwa incarnation, maana yake Mungu kufanyika mwili. Kwa ilikuwa tu kwa hiari yake. Ukisoma wa Filipi anasemaje? Anasema kwamba alijinyenyekesha sana mpaka akafaa mwili wa mwanadamu.
Wa mwanadamu.
Maana huyo ni Mungu ambaye anaposema hivi, anaposema na bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Hii ni siri. Anasema Mungu alidhihirishwa katika mwili, ndio wakati Yesu amefanya nini? Mungu amefanya nini? Amefaa mwili wa ubinadamu.
Ya mwanadamu.
Ndio sasa Maria anamsaa, ni Mungu kufanyika mwili. Maria, kusaliwa kwa Yesu katika tumbo la Mariamu kunaitwa hivi, Mungu kufanyika mwili. Maana hakuna mbegu ya mwanaume ilitumika. So anapo anasemaje? Akachulika. So Mungu kufanyika katika mwili, tunaona kwamba ni Yesu katika, ndio huyo Yesu. Neno akafanyika nini?
Mwili.
Mwili. Alafu anasema akachulika kuwa na haki katika roho. Akaonekana na malaika. Hapa anaposema akachulika kuwa na haki katika roho ni wakati Yesu anafufuka. Katika ufufuo wake yeye ni mwenye haki sasa. Anasema akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa. Injili inahubiriwa wakati Yesu amefanya nini? Ametoka kwenye wafu.
Amefufuka. Amina.
Ndio injili inahubiriwa. Akaaminiwa katika ulimwengu. Alipohubiriwa watu wakamwamini. Akachukuliwa juu katika utukufu. Yesu ameketi ndani yetu.
Amina.
So amesemaje? Kwamba Mungu alidhihirishwa katika mwili, ni Mungu kufanyika mwili.
Mwili.
Na aliyefanyika mwili aliitwa nani?
Yesu.
Nani alifanyika mwili?
Yes.
Yesu.
Sasa Yesu na Mungu tofauti iko wapi?
Yesu. Hakuna.
Maana yeye tu alifanyika mwili.
Eh.
So hiyo tumekupea tondoo tu, hiyo ni tondoo lakini ina mafundisho yake. Siku moja ukiweka bidii utajifunza sana hilo. Hilo somo utajifunza sana. Utaelewa Mungu kabisa kwa undani. Unaona?
Mm.
Alidhihirishwa maanake alifanyika mwili, maanake Mungu alifanyika mwili duniani. Tukamuona kabisa. Maanake waliokuweka kina Petero wakamuona. Walimuona Yesu ambaye ni Mungu. Maana ni Mungu ambaye amefanyika mwili.
Mm.
Alafu huyo Yesu alipopotea akarudi wapi? Maana si Mungu ni roho.
Yeah.
Hapo mwanzo kulikuweko na neno.
Na neno.
Maanake alipopotea umuoni leo amerudi wapi? Kule alikuwa neno.
Kwa neno.
Neno ni nini? Ni roho. Roho anakaa wapi?
Basi.
So
Wakati anasema pia yeye ndio njia, it means Ukimtafuta yeye unafaa uone Mungu ndani yake.
Si anasema kwamba yeye ndiye amemfunua Baba na Baba ndio Mungu. Sasa
Sasa inasema lazima upitie kwake.
Hiyo ndio njia.
Unajua hiyo kitu
Sasa upitii kwake kama njia, maanake unamwamini. Huwezi mjua Baba Mungu nje ya Yesu, na huwezi mjua Yesu nje ya Baba.
Ndio hiyo.
Unapomjua Yesu ndio utamjua Baba.
Mkate
Kila Yesu alikuwa anamaanisha nini? Yesu amekuja kusafisha uchafu uliokuweko. Agano la Kale watu walimjua Mungu anaua, Mungu ana hasira, Mungu ukikosea kidogo cha jehanamu anakutupa, Mungu anakeuka keuka. So Yesu alipokuja alikuja kuondoa mtazamo mbaya uliokuwa juu ya baba yake ama juu ya Mungu. China mwana pekee ni Mungu kufanyika mwili, si kwamba Mungu amemsaa kwa katika kwa mwili, ni yeye kufanyika mwili akapewa jina mwana pekee.
Mwana wa pekee.
Sasa Yesu anasemaje? Ufunuo wa huyo Baba unafunuliwa ndani ya Kristo. Kama unataka kumjua Mungu Baba, lazima umuone.
Kristo.
Kama huwezi msoma Kristo ukamjua Kristo, wewe umjui Baba. Utapakia tu Mungu anapatiana mabaya, anapatiana mema.
Anaendelea mazuri.
Mungu ana hasira tena ana furaha ya upendo. Yaani anabatilika, na maandiko yanasema yeye habatiliki. Yeye si kifuli cha kukeuka keuka. So,
Wewe unashangaa.
Ati moto
yeah.
Si kinyonga.
ulao.
Hebu nisome hii.
Ehe.
Hii inaweza kuwa na jibu.
Ya, wacha watu usomewe jibu lingine nzuri.
Waraka wa kwanza wa Yohana
Waraka wa kwanza wa Yohana. Yaani hiyo ndio First John. Andika First John chapter 5,
chapter 5 nasema verse 20.
chapter 5 verse 20.
Nasema nasi twajua kwamba
Nasi twajua kwamba hata hebu hata mimi niandike mahali tu tafadhali. Acha ni lakini mahali maana tuko shuleni bwana. Tuko shuleni. Ni hiyo ingine ilikuwa First Peter, First Timothy
First Timothy.
3:16.
3:16 na hii ingine ni
First
First John 5:20.
First John 5:20.
Nasema nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja,
Nasi tunajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja.
naye ametupa akili.
Naye wewe unarudi tu kuongelea mambo akili. Naye ametupa akili. Na ametupa akili. Hiyo akili yake tu, acha tusikie ametupa akili tufanyie nini? Ametupa akili tufanyie nini?
Nasema kwamba tumjue yeye.
Kumbe ametupa akili tumjue.
Yeye
Nashukuru kwa sababu nilikuwa nimesemaje? Akasema mkiambiwa yuko, mkisema yuko jangwani, msikubali, msisadiki. Nimewapa akili mnijue mimi nakaa wapi? Ndani yenu bwana. Oi, ehe.
naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake
Ya. Nasi tumo ndani yake.
yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake
Yeye aliye wa kweli. Yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli.
Hebu anza vizuri. Hapana. Mimi sijasikia vizuri tafadhali. Acha anza ndio nisikie, nifungue masikio. Anza vizuri.
Ati hata wewe.
Nasema hivi, nasi twajua kwamba
Nasi tunajua kwamba
mwana wa Mungu amekwisha kuja.
mwana wa Mungu mwana wa Mungu, hata sikuwa nakumbuka hiyo.
Amekwisha
Mwana wa Mungu amekwisha
kuja.
Kuja.
Sasa tunamsubiria atakuja. Hapana. Ila ni kama unasikia.
Nilikuwa
Tunaambiwa atakuja mawinguni.
ikapotea. Nilikuwa ikapotea.
Alafu yeye mwenyewe anasema, umefanya vizuri ndugu yangu bwana.
First John. Unaona, tulikuwa nawatafutia hiyo kitu lilipotelea, lakini kumbe Mungu naye anajua.
Yaani unaona kazi ya Mungu. Sasa hebu niambie, ukikaa kwa nyumba utasikia hii maneno. Utabakia tu kusema nimechanganyikiwa. Anza vizuri.
Nasema nasi twajua kwamba mwana
Nasi twajua imeisha kabisa.
Almost kusema 10.
Iko ngapi? 10, tutakuwa tumemaliza. Nasi twajua
wa Mungu
kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja.
amekwisha kuja,
Mwana wa Mungu unamjua ni nani? Kristo.
Kristo ameshakuja.
Amefanya nini? Amekwisha kuja. Anaambia nani? Anaambia wale walikuwa wameshaamini.
Wale waokofu wameamini, amekwisha kuja eh?
Naye ametupa akili
Naye ametupa akili, tufanyie nini akili?
kwamba tumjue yeye
Kwamba tumjue yeye, ndio usiambiwe yuko jangwani, umjue kwamba amekwisha kuja. Ameanza vizuri, amekwisha kuja. Ukiambiwa atakuja, mwambia nina akili, ni amekwisha kuja, namjua mimi. Ako wapi? Anakaa nchi gani? Anakaa taifa gani? Anakaa ndani yangu.
Ndani yangu Mungu.
aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake
Aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake, yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo.
yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa
Huyu ndiye Mungu wa kweli. Umemaliza kila kitu na uzima wa milele.
na uzima wa milele.
Yaani umemaliza hiyo chapter, amefunga. Mwenye alikuwa anauliza Mungu yupi, umejibiwa
Kabisa.
Tumemaliza. Sasa sitaki tuendelee, tunaweza haribu bwana, tusimame we. Tusiharibu. Yaani.